Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote na moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video hii hapa namuona Diamond Platnumz, Nasibu Junior, Latifa, Onesmo na watu wengine wa karibu ya Diamond Platnumz. Hiki alichokiandika Mama Dangote kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti video hii, akidai ya kwamba raha ya kuzaa na kulea ujue, raha ya kuzaa na kulea ufahamu. Kama una uwezo wa kuzaa basi na kulea uweze kufahamu. Moja ya video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini mimi mwenyewe nimependa nikusogezee kwanza video hii hapa, tukirejea tusome kwa umakini, tusome alichokiandika Mama Dangote kwa urefu zaidi. Tazame video hii hapa, tukirejea tusome alichokiandika Mama Dangote.
Yeah. Sio patapitika red carpet. Kama ningeona kitu ningekiweka hapa.
Naam.
Kama vile kiprada nini?
Una hereni yote hapa ambayo hata fake.
Kwa nini umpige mtu kitu fake lakini
Ah, no, ya kuweka kwenye tie ningemkunjia.
You look handsome. As Sister T. The Sister T, how do I look?
You looking so nice. Yeah. Yeah, you go. Ow. Don't start.
Unajichekea.
Stand, let me see.
Ah, yeah, MJ.
Let me see. Look at me.
Show Papa the moves. Show Papa the moves. Ah, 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 ah,
What do?
ah, yeah, yo, yo. Yes, boy. Yes, boy. Yes, boy. Yes, boy.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo ina maoni mengi sana. Lakini Mama Dangote yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, baada tu ya kuposti moja ya video hiyo, alikuja akasema kwamba raha ya kuzaa na ulezi ujue, yani raha ya kuzaa na kulea ujue, akaweka emoji ya maua. Lakini alikuonyesha kasheshe kweli kweli, alikuwa hamtaki mtu yeyote zaidi yako, akaweka emoji za kucheka, akamtag Diamond Platnumz, kisha akamtag Nasibu Junior. Anakuambia Diamond Platnumz, Nasibu Junior amemwonyesha kasheshe kweli kweli, alikuwa hataki mtu mwingine zaidi ya Diamond Platnumz, alikuwa hataki mtu mwingine zaidi ya Diamond Platnumz ambaye ni baba yake mzazi. Unaambiwa raha ya kuzaa na kulea uwe unafahamu. Mama Dangote alimaliza kwa kuweka emoji za makopakopa ya kutosha, akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao, na maoni kwa kweli yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii ya Mama Dangote kupostiwa kupitia ukurasa huu wa Mama Dangote wa Instagram. Huyu hapa akaja akasema kwamba malize hiyo isdingo nyie wa Wandewa, tumewachoka kwa kweli, huyo mnayemuumiza roho yuko bize na kazi zake, tunaona ni sisi tu hapa Infinix used. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzingatie Onesmo, akaweka emoji za kucheka. Lakini kuna jamaa akachoma hapo eti kuna heleni yoyote hapo hata feki, lakini mapacha hii, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii kojo ni la baba kabisa. Mtamfanya Zari the Boss Lady aje mwenyewe huko Tanzania. Mungu amkuze, awakuze vyema hawa watoto inshallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ai, naona Tiffah anaona kama kawivu fulani hivi NJ kuwa na baba yake.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimeona mimi tu, akaweka emoji za kucheka. Huyo Tiffah amekueje jamani? Lakini nimesoma marudio sijaelewa jamani, mbona Tiffah kinyonge sana? Lakini Tiffah anajikaza tu, lakini sisi Tiffah anakubali hayu dogo atakuwa hatari sana. Lakini beautiful family, hongera sana mama yake. Lakini huyu hapa akaja akasema Heleni kumbe nazo paka ana feki. Lakini huyu akaja akasema kwamba hata mwana wa kike kuzaa lazima ufahamu kulea, umalaya wake ndo sababu, umalaya na kukosa pesa ndo sababu haya yote yanatokea. Watu wanafikiria hiki alichokifanya Mama Dangote kuposti video hii na kuandika moja ujumbe huo ni kama vile anamkomoa Hamisa Mobetto, ni kama vile anamkomoa Hamisa wa Mobeto. Sifahamu ni kwa nini wanazungumza maneno haya. Ni kwa sababu tu kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond Platnumz au familia hii ya Diamond Platnumz na familia hii ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto hawako sawa. Ndio maana kila kinachozungumzwa lazima wadau wadai ya kwamba Mama Dangote anafanya haya yote ili kumkomoa Hamisa wa Mobeto. Maoni kwa kweli ni mengi sana, kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumza kile ambacho amejisikia yeye kukizungumza. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, Mama Dangote alichokiandika unampa asilimia ngapi? Au wewe maoni yako ni nini kuhusiana na ujumbe huu wa Mama Dangote?